Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Kajala Masanja. Penzi bwana linazidi kunoga kweli kweli, wapo huko QATAR, lakini ndo hivyo, mahaba ni kama yote. Jana niweza kukuletea story kwamba Harmonize anasema mapromoters wale ambao wanamtaka Harmonize katika show zao basi wahakikishe wanafuata sheria mpya ambayo Harmonize jana aliweza kuitangaza. Anasema kwanza, moja, unapomtaka Harmonize basi hakikisha unakuwa na 2 ticket za business class au first class ya ndege, au sio? Kwamba bwana unakuwa na tiketi mbili ambazo ni za first class au business class, lakini vile vile unakuwa na tiketi 8 kwa ajili ya mabodyguard, kwa ajili ya bendi kama anaenda nayo, au kwa ajili ya mameneja wengine kama anaenda nao, lakini watu 8. Kwa maana yake jumla ni watu 10. Lakini zile tiketi mbili ambazo promoters unatakiwa uziandae before hujamwita Harmonize kwenye show yako za business class lazima uwe nazo mkononi, ambapo kwenye ile business class maana yake atapanda Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Anasema kwamba this is my woman, my boss, kwamba meneja wake vile vile ndo bosi wake ndo vile vile pia mwanamke wake. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na tiketi mbili za business class. So watu waliweza sana kumshambulia Harmonize na kumuona kama jamaa ameanza kuvimba na nini, lakini ndo hivyo, msanii sometime bwana unafanya maamuzi yako mwenyewe ambao unaona yes haya yanafaa. So akiwa kule QATAR, kuna video tofauti tofauti ambazo bwana wameendelea kuziposti wakiwa katika mahaba mazito sehemu mbalimbali mpaka kwenye lifti. Can you imagine? Watu wako kwenye lifti lakini mahaba yanaendelea. Watu wako kwenye lifti lakini mahaba yanaendelea. So mpaka lift inafika kule wanapoelekea, lakini wao bado mahaba yanaendelea mpaka mlango wa lift unajifungua, wao mahaba bado yanaendelea. So nadhani tuangalie hapo video alafu tusome maoni ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, comment zimekuwa ni nyingi kwelikweli. Huyu akaja akasema kwamba du, mahaba mpaka kwenye lift jamani. Mwingine akaja akasema kwamba huyu general mpya wa jeshi ni kiboko, yani Dar es Salaam sasa hivi imechangamka kinyama. Asubuhi asubuhi tu marocket yanapita utasema tupo Ukraine au ni Kim Jong Un. Mwingine akaja akasema kwamba mabouncer jamani, eti akina Kajala Masanja pamoja na Harmonize ni mabouncer kwamba wanapiga sana gym, au sio? Lakini kupiga gym jamani, sio kutengeneza body wala sio nini, lakini pia kiafya ni nzuri sana kiafya. Kutengeneza afya yako, afya yako kuwa imara, afya yako kuwa na pia kutozeeka mapema. Kutozeeka mapema, kujikinga na magonjwa, mazoezi yanasaidia. Kwa maana yake ukikuta watu ambao wanapiga gym kama Harmonize pamoja na Kajala hivyo, hata kuugua ile kwao inakuwa ni shida. Huwezi kukuta wanauguaugua hovyo kwa sababu ni watu ambao wameshazoea kupiga gym. Mwingine akaja akasema kwamba wenye wivu wajinyonge. Mwingine akaja akasema kwamba yao yao, muda utaongea, muhimu tuwe na bando tu. Kwamba bwana hayo yote wanafanya, lakini time will tell. Muda utaongea. Time will speak. Kwa sababu muda siku zote waga haudanganyi. So kuna watu ambao wanadhani kwamba hawa ili penzi bwana halita last, ili penzi bwana halitakuwa la muda mrefu. Na hiyo ni kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba wao wanahisi kwamba bwana Harmonize kwa Kajala Masanja amedunda kwa sababu Kajala amefata tu pesa kwake. Unaona bwana. So watu wengine wanasema kwamba Kajala Masanja alikuwa na mapenzi ya dhati kipindi kile cha mwanzo, lakini kwa sasa hivi kidogo tu kidogo watu hawamwamini, wanaona kama amefata pesa. Mwingine akaja akasema kweli kabisa.
Kwa sababu kwamba sema jamani, hawasikiki tena hawa watu wako busy na kwamba hawasikiki tena hawa watu wako busy na usajili wa watani na ubishani wa magraph designer. Omira akaja akasema hawa watu hakuna kitu wanaweza tofauti na gym na kujirekodi. Mwingine akaja akasema kwamba bado watu 9 tu kwenye grupu letu lijaye warembo wa chuo. Eti wanaotoa sijui wapi wapi. Mwingine akaja akasema alo, huyu jamaa ni hatari. Huyu jamaa ni hatari. Mwingine akaja akasema lo, jeshi kama jeshi. Kwa sababu kwamba mnatupa raha sana. Kajala Masanja pamoja na HARMONIZE, ingawaje na nyie tunasubiri harusi. Anasema kwamba mkitoka QATAR na Billnass pamoja na Nandy ambao kesho kutwa wanafunga mpingu za maisha Dar es Salaam hapa, maisha yaendelee kuwa matamu, basi na nyie tunataka pia mje mfunge pingu za maisha. Mwingine akaja akasema kwamba twataka mtoto, tumechoka na majimu. Mwingine akaja akasema haki ya Mungu. Kwa sababu kwamba hii wewe subiri tu, inakaribia kuvujisha connection. Kwamba bwana hii kapo ya HARMONIZE pamoja na KAJALA Masanja, kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, basi huenda fika siku akaachilia connection. Sio kweli jamani, watu hao wanajitambua sana. Mwingine akaja akasema ni swala la muda tu wataachana. Mwingine akaja akasema kumekucha na makucha yake, kwa sababu kwamba gym trainer even in the left. Kuna akaja akasema hadi raha, Mungu atie nguvu, wataachana tu. Mwingine akaja akasema kwamba wow, kiukweli mimi napenda sana kuwaona hawa watu wakiwa pamoja. So kuna watu ambao wanawapenda kutoka moyoni, kimoyomoyo. Moyoni kabisa ile kwamba yes, mimi nampenda sana huyo mtu, lakini kuna wengine ambao hawasupport penzi. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe katika channel yetu Pendwa Together, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.